Tuko pamoja? Huyu anaitwa bibi ya Kamau wetu, anaitwa Mama Edwin, ndugu yetu ndio tupumzishe huko Malaba. Huyu anaitwa Benedetta Kamau. Tuko pamoja? Huyu ndio bibi ya Ngugi, anaitwa Mama Jose, na huyu anaitwa Mama Karen, ni bibi ya Ngugi yetu. Sasa karibu mama. Mama.
Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Ngugi, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenilinda, amenihifadhi. Namfurahia huyu Mungu kwa kuwa kunipa ujasiri. Mimi yenyewe naweza sema nimeishi na Baba Jose, hii ni mwaka wangu wa 22. Amekuwa rafiki yangu, amekuwa mume wangu, amekuwa mpenzi wangu. Hakuna siku tumekaa na yeye anania, hata kama kuna mambo makubwa inakuanga panda shuka. No, amekuwa mtu mzuri. Siku ya tarehe 2 Jumatatu ndo alikuwa ametoka na Kampala akaja, ilikuwa Jumapili, akatoka Jumatatu asubuhi akielekea Mombasa. Akiwa kwa barabara gari ikaharibika, akarudi nyumbani. Alifika saa 2 kamili usiku. Tulikaa na yeye tukala, akarudi akaenda kwa Mama Jose, ilikuwa saa 3. Akaenda na akarudi saa 5 usiku. Akakuja akaoga na akalala. Asubuhi tulisaidiana kutayarisha Paulo na yeye. Mimi nilisindikisha Paulo, sikumwacha akiwa mgonjwa. Nilirudi akiwa akaniambia kitu imemshika hapa. Ukweli ilikuwa inamuuma sana. Niliita jirani yangu Mama Vero. Kuita Mama Vero nikamwambia kuja, baba yetu anaumwa. Mama Vero alinisaidia kwa maombi, nikawacha Mama Vero amekaa chini hapo. Mimi nikaenda kutafuta gari ya kumpeleka hospitali. Alitibiwa na akarudi nyumbani, akakuja akanywa chai na akanywa uji. After hapo ndugu yake Jenga akasema watampeleka Kijabe. Kweli walienda. Na wakati wa kwenda alisema atateremka kwanza kwa Mama Jose ndio arudi aende. Alitoka kwa Mama Jose tukakutana Gidi, ndio walipata safari ya kwenda Kijabe. Tukupata kuonana tena na yeye. Ninamshukuru Mungu kwa sababu alimchukua na alimchukua akiwa ameokoka. Hii ninayo neno la kushukuru Mungu. Mimi hapa niko nimesindikishwa na madada zangu, marafiki zangu kutoka Burnt Forest na baba yangu mzazi na shangazi wangu wawili kutoka Murang'a. Karibuni sana na nimewashukuru sana. Asanteni.
Okay, kutoka hapo hivyo naye nina mke wangu hapa, hebu salimia watu.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Royce Waithera Jenga. Nashukuru Mungu kwa ajili ya watu wote wamekuja hapa kuungana na sisi. Asante sana. Mungu aonaye siri amuone. Mungu awabariki sana.
Mama Joseph, karibu sana.
Kanisa, waombolezaji, marafiki, watu wote wenye wamehudhuria hapa. Mimi nachukua hii fursa kusema asanteni na Mungu wa baraka aweze kuwabariki Maana yeye ndiye huweza kila kitu na yeye ndiye ameandaa hii kamati. Asanteni sana watu wa Malaba, watu wa Kirita na kanisa pamoja. Mimi nina furaha, hata mkiona nikilia, lakini nina furaha ya Yesu. Huyu Ngugi, mimi nitamuita Ngugi. Huyu amekuwa rafiki yangu, amekuwa kama ndugu yangu. Ati kila wakati hata nikikashirika ama niende kinyume, hunirejesha, huniambia Mama Jose, wacha kubeba watu kwa roho, utakufa haraka. Amekuwa wa kukaa na mimi. Kwa hivyo ijapokuwa nilistuka, maana nimeishi mume wangu akigonjeka, mimi huenda naye hospitali, na hata daktari akinifukuza sitatoka. Lakini mara hii Kijabe waliweza kuniambia nitoke nje wafanye kazi yao kidogo tu, na wakaniita wakaniambia, wewe ni nani? Ni Topista Nekesa wa Mara. Unaita nani? Njuguna Ngugi Njuguna nani? Nikasema ni mume wangu. Wakaniambia rudi nyuma tujadiliane. Nikauliza daktari kuna maneno mbaya? Akaniambia hapana, we kuja. Na kweli nilirudi wapendwa. Kurudi sikupata mume wangu. Nimejifunza kitu. Nimejifunza sana. Yaani ninaona hata tunalinganga tu bure. Maana dakika yoyote tutaenda. Kama Ngugi aliniambia, Mama Jose, toka nje daktari afanye kazi yake. Na sikufika hapo mbele, nilipata ameenda. Ninajaribu kuuliza daktari, hakuweza kunielezea. Sitawachosha na mengi. Kuna vile aliniambia, amekuwa rafiki wa kunisimamisha, kuniambia unafaa usimame. Wewe ndio next of kin wangu, wewe ndio mkubwa kwangu na ni lazima usimame huo ukifanya vitu. Aliniambia nisimame na boma. Licha ya mambo mingi, mimi sitaenda kinyume na mume wangu. Nitafanya jinsi alivyotaka na nitafanya jinsi alivyosema. Na wandugu ya Ngugi, mimi sijafunga mlango ya Ngugi. Ngugi amekuwa wakukula na watu. Ngugi ameniambia napenda watu yake, na mimi pia ninawapenda. Hata kama mtaenda kinyume na mimi, mimi ninawapenda jinsi alivyo. Ninajua amelala, na kuna siku moja mimi pia nitampata. Na Bwana awabariki, na ninawatakia amani mnaporudi. Karibuni sana hapa kwetu.